Ustazi wetu hapa alikuwa anaulizia, anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa namuomba shekhe wangu aturudilie kidogo zile sharti tano za tauba.
Naam, sharti za tauba tano. Sharti ya kwanza al-ikhlas, yani maanake kuwa mukhlis kwenye tauba yako. Kuwa mukhlis maanake unafanya hiyo tauba kwa sababu ya Allah. Umefanya tauba kwa sababu ya kumwogopa Allah na kutaraji thawabu zake. Sio ufanye tauba kwa sababu ya kujionyesha, nataka watu waone kama nafanyaga tauba, ya Allah nisamee nisamee. Hamna, fanya tauba kwa sababu Allah, yani maanake umemuogopa, imani imeingia. Na sharti nyingine ya tauba kujuta. Kujuta kwa nini umefanya, na alama yako ni pale penye utasikitika kwa nini nimefanya. Sharti ya tatu kujikwamua kwenye ile dhambi, kutoka kabisa. So unafanya tauba kwenye dhambi, unafanya tauba huko kwenye dhambi. Ndio tupiga mfano, mtu anafanya tauba huko kwenye gari lake, anasikia muziki eti kunafanya tauba, astaghfir astaghfir, toa muziki zima, sawa? Hiyo ndio tauba itakubaliwa. Au mtu anasema mimi nataka nitubie niache muziki, lakini ndani kwake pangali ma CD ya muziki yavunje, ndio utajua kama umetubia ukweli. Au mwanamke anasema mimi natubia kuvaa nguo mbaya, lakini zile nguo zake mbovu bado angali nazo. Tuambia zipane. Nitazipana, nitakuwa navaa chumbani kwa mume wangu, hapo sawa. Au mtu anasema mimi nimetubia, lakini bado wale marafiki zake wabaya wanaoshirikiana naye kwenye maovu angali nao, haikubaliki. Na sharti ya nne kunuia kwamba haturudiaga. Na sharti ya tano, hizi ni sharti za dhambi ya mwanadamu na Allah. Sharti ya tano ni wakati ambao utatubia uchunguze kama ni wakati wenyewe tauba inakubaliwa. Tunataka kuongeza sharti ya nne ikiwa ni ya sharti ya sita ikiwa ni dhambi ya mwanadamu kwa mwenzake, kumrudishia madhlamata, kumrudishia lile ulilochukua kwa Muislamu mwenzako, kumrudishia lile ulilomchukua. Kama Muislamu mwenzako mmewekeana beef kwa sababu ya deni lake utaki kumrudishia, ili tauba ikubalike, mrudishie. So sema ameshatubia atajijua, amrudishie hela yake. Au Muislamu fulani amesikia umemsema vibaya akakukasirikia. Mimi nimekasirikia kwa sababu nimesikia amenisema, ameniteta, ndio nimekasirikia. Ukitaka kutubia mfuate, mtafute bana, samahani, naomba samahani kwa jinsi nilivyokutetaga ile siku. Akikusamehe mambo yamekwisha. Akikataa kukusamehe yeye tayari ushasameheka, kwa sababu la muhimu ni wewe kumfuata. Hii kumfuata na yenyewe ni jihadi. Unamfuata mtu mguu mosi mguu pili mpaka kwake, nisamehe kwa lile kosa nimekufanyia. Akikataa kusamehe ni yeye. Kuna watu wengine siku hizi wana tatizo, yaani kuna watu roho zao utasema kama zinawaka moto wa jahannam, yaani mtu asamehaji. Tena ukutana ukichunguza vizuri ndio alikukosea, lakini umejishusha wewe ukaenda kumwomba msamaha, lakini akusamehe. Anasema hapa mimi na wewe fi dunya wala akhira, mpaka tutakapokufa, jeneza langu sihudhurii. Mambo gani haya jamani? Haya mambo ya Kikristo, sio mambo ya Kiislamu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kumfata kumwomba msamaha, si lazima yeye ndio akusamehe. Akikataa kukusamehe wewe ushaenda kumwomba msamaha, atajiju ni yeye mwenyewe. Wale watu wenye hawana tabia ya kusamehe wasikie hizi habari vizuri. Kuna watu wana roho ngumu, wanasema mimi nikisamehe itaonekana kwamba atakuwa anifanyia makosa kila siku huyu, kwa hiyo ni kumkomesha, simsamehe. Kuna kisa kimoja niwahi kusikia mtu anaenda anamwambia mwenzake, bwana, mimi na wewe tuko na beef tangia zamani. Kwa maana wandugu, asha wandugu ndio wako na beef, beef haziishaji.
Mimi tuna bifu tangia zamani, lakini nataka kwenda hija. Tusameane ndugu yangu. Hija naomba mtu uende, huna tatizo na mtu yoyote. Anambia haina neno. Wewe nenda hija. Wewe nenda hija, tuna yani maana yake tunasitisha bifu zetu. Tunazipa mapumziko. Yaani tunapumzika kwenye bifu. Wewe nenda hija, ukirudi mambo yako pale pale. Yaani bifu yetu iko pale pale. Wewe na yaani nakusamea kwa huu muda wa kwenda hija. Hakuna bifu. Tumesameheana kwenda hija. Lakini ukirudi bifu iko pale pale. Amesha kusamea lakini sitaki salamu zako, mimi sitaki salamu. Umesamea wapi? Nimeshasamea lakini sitaki kuongea na wewe. Umesamea wapi? Hukusamea wewe. Umesamea kwa ulimi lakini roho ingali kina bifu. Wallahu musta'an.